Now, Mathare North United and Mathare North Youth settled for 1-1 draw in a derby held at a drive-in primary school in Nairobi. Organizers called on the government to improve sporting activities in the area to help the young generation earn a living.
Leo imekuwa poa, haijakuwa mbaya, tunang'ang'ana tupate ushindi, tuone kama tunaweza enda the next level. The other thing tuko nayo ni challenges, equipments, unemployment kwa vijana wetu, the most of them ni Gen Z. Then the other thing we can do ni tupate support kutoka kwa FKF, national government ama county government kwa support vijana through their talent. Juu most wanacheza ball na wengi wao wako unemployed.
Niko na vijana wadogo wanajiita Gen Z hapa, wanapatia maishu mingi kama lack of jobs. Sawa, alafu tuna macooperative hapa, makampuni zimetusurround, tunaomba tusaidie na equipments, jobs opportunity. Na federation wanafanya kazi mzuri sana. Naona hii crowd yote imekuja hapa juu ya football, hawafanyi vitu mbaya huko nje. Ball imewaleta pamoja, sisi ni timu moja, tunatoka mtaa moja, wengi tumecheza pamoja.
Sababu ukiwa idle bila kufanya hii ball physicality, wanaingilia kwa engage kwa vitu zingine zile hazifaa. So mimi naweza omba tu sana kwanza gava sana, lakini sana sana na support Gen Z wanasema, tunasema manze, umetushikilia sababu hii mpira ya Kenya lazima pia tuichange kuanzia juu mpaka chini. Kama system ina change, wacha pia hii system ya ball change, sababu vijana wengi wako na talent wanakufa pale ndani. Vijana wengi wa talent wamekufia pale Kamiti, wako industry. Sababu gani? Hakuna watu wa kuwasaidia.
We came together as a community kuunda timu ambaye ni a way of promoting talent within the society. Unapata as a government, if you cannot invest in the youth, then the senior players hawatapatikana because most clubs hawana the support system through youth clubs.
So kila wakati, kila saa tunajivunia kukua katika hii kukua na hii mradi, manake inainua vijana wote.
Area MCA. This is the second derby of which nilisema derby ya kwanza kwamba Oscar Lore is one of the leaders that cares about youths. Youths in Mathare have benefited a lot from our leader.